Waswahili ama wahenga walikuwa na nia njema sana ya kututia moyo wapambanaji bwana. Walikuwa na nia njema kabisa ya kuhakikisha vijana wao, watoto wao, ndugu zao hawana namna yoyote anaweza kukata tamaa eti kisa tu changamoto zimekuwa nyingi, na ndio maana wakaja na msemo kwamba mchumia juani hulia kivulini, kwa maana ya kwamba haijalishi unapambana kwa kiasi gani, saizi jua likiwa linawaka, huwezi ukakaa ukaendelea kula pale pale. Kuna muda utakuja kutulia ukiwa katika kivuli na ukisahau maumivu yako yote ya nyuma, ukiendelea kuenjoy kile ulichokuwa umekivuna ama kile ulichokichuma. Lakini pia walisema hivi, siku zote mvumilivu hula mbivu. Walitolea mfano wa ndizi ambayo inaweza ikawa imewekwa, lakini kwa mtu una njaa na unasema nimeshindwa kuvumilia, ukala mbichi ama ukala embe mbichi ama ukala chungwa bichi ambalo halijakomaa, kakao, tunda lolote lile, lakini yule ambaye atavumilia atapata utamu exactly kama Mwenyezi Mungu alivyoweka katika tunda husika, kwa sababu atakula lililokomaa, atakula lile ambalo litakuwa limeiva. Mvumilivu hula, anasema mvumilivu siku zote ula hawezi kula mbichi, si ndio? Ula mbivu, si ndio? Sasa naweza nikamchukulia mfano halali kabisa Ibraah kwamba ndiye anatoa tafsiri halisi ya uvumilivu. Ibraah wa Konde Gang wengi tunamfahamu vizuri, ni kijana humble, kijana ambaye anajua anachokifanya, anapambana sana kulingana na karia yake, lakini pia ni kijana ambaye hayumbishwi kizembe na maneno ya mtaani. Amekuwa akipambania karia yake, amekuwa akipambania nafasi yake, amekuwa akipambania nguvu ambayo amekuwa akiiweka katika kipaji chake, akiamini kwamba kinachoweza kumuokoa ni uwezo wake pekee. Kumekuwa na maneno mengi sana ndani ya Konde Music Worldwide. Sasa hii ni habari kubwa, njema na ya hatari. Angesema Ibraah tungesema ni mtu ambaye anapenda, labda amezungumza kwa sababu anataka kujivutia kwake, lakini hii imepostiwa na Harmonize mwenyewe, the CEO, muongoza njia, kaka na bosi wa Ibraah. Unajua ni nini? Jambo zito anakuja nalo Ibraah. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Ibraah ameposti yeye mwenyewe akisherehekea mafanikio na achievement ya audio peke yake ya Dharau, ikiwa na streams kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya milioni 6. Sio kitu kidogo. Alafu Harmonize akampongeza akasema, "Congrats my brother and all the best on your new banger. You see this one going to finish everything. Dharau audio 6 million on YouTube. You did it. You did it, King Chinga Ibraah Konde Gang. Friday 7th yes, of June, Chinga again." Akimaanisha kwamba hongera kaka, na nakutakia kila lenye heri, nakutakia kila la heri kwenye ujio wako mpya, kwenye nyimbo yako mpya. Anasema hii inaenda kumaliza kila kitu. Dharau audio imefikisha milioni 6, umefanya na umeweza, mfalme Ibraah. Ijumaa tarehe 7 ya mwezi wa 6 Chinga anakuja tena. Guess what? Kumekuwa na comments kibao, akiwemo Ibraah mwenyewe amesema more love, Top Boy Konde, akaweka kabisa tarehe 7 ya mwezi wa 6 let's go, kwa maana ya kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 6 Ibraah anaenda kufanya kitu kikubwa. Ni Ijumaa hiyo hiyo ambayo na yeye amesema anaachia video. Lakini pia kuna watu kibao hapa wanasema bonge moja la goma dogo needs more time, aachie madude back to back. Mwingine anasema not 6 million but 6.1 million. Ina maana huyu yeye yuko up to date, inazidi kuongezeka zaidi. Mwingine akasema kiukweli, moja kati ya kitu ambacho binafsi nimekipenda ni uvumilivu wa huyu jamaa, alafu yuko humble, ana mdomo mwingi. Sasa je, kama boss kazungumza hivi, kama brother kazungumza hivi, Ibraah yeye anasemaje? Ukipita kwenye ukurasa wa Ibraah tunafahamu ni moja kati ya washikaji ambao anaga mbwembwe sana, anaga mapicha picha mengi, yeye ni kufanya kazi zaidi. Anasema the real meaning of hit song. Asanteni sana mashabiki zangu, 6 million on YouTube tarehe 7 mwezi wa 6 2024, save the date. Sasa kaweka hivyo, nako pia kuna comments kadhaa, watu kibao wamempongeza. Kwa mfano huyu ameandika kwa ujumbe karefu kidogo, amesema huu wimbo Nimechangia views, anasema nimechangia views nyingi sana, mara kila nikigeuka nilikuwa naingia YouTube kuangalia tena. Ni wimbo wangu wa kwanza kuangalia mara nyingi sana sana sana, maana nikisikiliza Audiomack naona siridhiki, narudi tena YouTube. So far alichokifanya Gigy nadhani kimeongeza uhai zaidi kwenye hii ngoma. Mwingine akasema huyu akasema dharau nitachelewa, best song ever za kwako Ibraah. Mwingine anasema huu wimbo hadhi ya nyota 5 kabisa, angeimba mtu maarufu kama Diamond basi angekuwa na milioni 99.9 viewers huko. Mwingine akasema mwanangu bora walinyama vitani, ugali dagaa, tusidanganyane. Mwingine akasema aisee, dharau naipenda sana hii nyimbo. Mwingine akasema hii nyimbo ni zaidi ya album mpya ya bosi wako. Sasa hawa watu wanakuja kumgombanisha mwamba sasa na bosi wake. Kwenye comments namna hii wanakuja kumgombanisha mwamba kabisa kabisa. Mwingine anasema hizi views za halali au sio zile za Mondi na Jux bwana za kuboost kila mwezi. Mwingine akasema toa hiyo video mkuu kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho wengi tunakisubiri sana. Achana tuna audio. Mwingine akasema let's go my family, anasema dharau inatosha hivyo hivyo, wala usifanyie hata video kwa sababu hata hiyo hiyo real video imetosha sana. Gigy ameua vibaya mno. Cha kufanya njoo na project mpya kama ulivyosema. Huyu mwingine akasema huu wimbo naupenda sana ila sijui kamuimba nani humu ndani, na sifahamu kabisa. Huyu mwingine akaleta dharau hapa akasema mimi ndio sijui hata aliyeimba kabisa. Mwingine akasema big up to you my brother Ibraah. Sasa naomba nimalize na ujumbe huu kwa sababu naamini si kwangu tu, hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kukufunza. Akasema hivi, Ibraah, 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 nimekutagi mara 3. Hongera. Wewe ni maana halisi ya mwanaume. Mwanaume huwa anajua anachokitaka, anasimamia malengo yake na ndicho ulichokifanya. Na kusihi tu, endelea kusimama, endelea kuwa wewe na usiruhusu mtu yoyote kuja katikati yako. So hongera Ibraah, Dharau ni nyimbo yako bora kabisa. Si nyimbo pekee lakini ni bora. So wamemaliza hivyo. Of course, wakati mwingine kuna umuhimu mkubwa sana wa kupeana pongezi mtu anapostahili, you see. Mtu anapostahili pongezi basi apewe, na kiuhalisia hakuna kitu kizuri na hakuna kitu bora kabisa kama mtu kupewa pongezi azione akiwa bado yungali hai. So tusubiri mtu amevuta ama ameondoka amefariki ndio tuje tumpe hongera. No. Kama anastahili hongera basi anatakiwa apewe pongezi zake. Hongera ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza zaidi thamani ya msanii, lakini thamani ya mtu haimaanishi inaweza ikambadilisha yeye, inaweza ikambadilisha labda kuwa mtu mwingine tofauti, hapana, lakini inaweza ikampa nguvu zaidi na moyo kuona yes, kumbe nafanya kitu ambacho watu wanakiona na kinaonekana vizuri kabisa. So congratulations Ibraah Chinga Boy. Sisi tuko nyuma yako na tunaendelea kukuombea kila lenye heri. Endelea kuwa wewe, endelea kusimama katika kile unachokiamini, endelea kuhakikisha juhudi zako hazikuangushi wala haziwapotezi wale walioamini katika wewe. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Una maoni gani? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.